Unajua bwana, huyu kasema hichi, kasema hichi, kasema hichi, kasema hichi. Wanakwenda shida. Kwa hivyo nasema hilo ni moja, kwamba kwa kweli kabla hatujaanza kushughulikia mambo yetu ya msingi lazima tujaribu tu tuungane. Na tumezungumza hapa habari ya nafikiri Maalim Seif na pia Ali Sultani, wote wamezungumza umuhimu wa kuleta mshikamano na umoja wa Zanzibar. Nasema hilo la msingi kabla ya kuzungumza mambo ya muungano. Muungano huko kwa miaka 45. Ni fact iko hapo. Sasa unaweza kusema kama mtu anasema anataka muungano uvunjike, pia atueleze taathira za muungano uvunjike na matatizo yake ni yapi. Lakini nadhani kwa jumla hakuna mtu anataka muungano, watu wanataka haki zaidi za Zanzibar katika muungano. Nasema hivyo, nilipokuwa waziri wa ulinzi mimi nilikuwa na pahala pana, nilikuwa na Shinyanga. Kulikuwa na kijana mmoja, meja mmoja, jina lake simtaji. Na kawaida mameja au captain hawezi kuona na waziri. Watakiwa waende katika system, maana kuna lieutenant colonel, kuna colonel, kuna brigadier general, kuna lieutenant general, kuna major general. Kwa hivyo lakini pale Shinyanga alikuwa marehemu General Walden, ndio kwa kamanda wa jeshi pale. Na pia alikuwa Brigadier General Semfuko ambaye aliwahi kuwa kamanda hapo. Wakasema, afandi, kuna kijana mmoja anataka kukuona. Anatoka Pemba. Yeye ni meja. Katika mazingira ya kawaida tusingemwachia kuona. Lakini kwa sababu ameshikilia, tunaomba tafadhali muone. Nikamwambia mimi nafikiri meja anakuja kuniambia mambo mengi sana. Akanambia, Mheshimiwa Waziri, mimi naomba hapa nisihamishwe. Kwa sababu hapa mwenyewe nina ng'ombe wangu na mbuzi wangu na shamba langu. Sasa nikirudi Pemba kule nafasi kama hiyo siipati. Nasema hiyo ni mfano tu. Kwa hivyo muungano wa Tanganyika na Zanzibar, whatever the history, ni fact of life. Mimi na watoto wangu watatu. Mmoja ni sasa daktari, mwingine ni mwanasheria, na mwingine sasa anamaliza degree yake. Wote hawa wamezaliwa baada ya muungano. Kwa hivyo hawa kwa jumla wanaojua zaidi ni muungano kuliko kitu kingine, lakini wanazo hisia za Zanzibar. Sasa tuanze kuimarisha umoja wa Wazanzibari. Na tuanze hapo. Mengine tusiwasingizie watu, mengine matatizo yetu wenyewe. Kwa mfano, Mpemba na Muunguja. Zanzibar bila Unguja hakuna Zanzibar. Zanzibar bila Pemba hakuna Zanzibar. Kwa hivyo Zanzibar manake Unguja na Pemba na visiwa vingine vyote vinahusika. Sheikh Ali Sultani akasema yeye mama yake mtu wa Unguja, babake Pemba. Mimi nisema na nilisema haya sisemi leo mapya. Ninasema hapa 1985 Januari, hapo kuna ofisi kuu ya chama, wakati huo nikiwa waziri mkuu. Nikasema hivi, hakuna mtu wa Unguja kwa jumla anaweza kuclaim kwamba hana connection yote na Upemba, na hakuna mtu wa Pemba anaweza kusema kwamba hana alaka yote na Unguja. Hii ndio kweli. Mimi nimezaliwa Mwembeladu hapo hospital. Nimezaliwa Mwembeladu hospital kwa sababu mamangu ilibidi aje hospitali hapa na pale mkoani hospitali pale kwa Varangi. Na kusema kweli, baada ya kuzaliwa mimi, ndugu zangu waliofuata wakufuate, mamangu alifariki kwa uzazi kwa sababu hospitali pale haikuwa vyema. Sasa babangu kwao Pemba, Kinyasini kule. Mamangu kwao Unguja. Babu yake, bibi yake na kadhalika wote kwao. Sasa mimi ni nani? Mzanzibari. Sasa kuambia wewe Mpemba, wewe sijui. Yote mambo ya kijinga jinga, mambo tumejiingiza katika mambo ya kijinga jinga hayana msingi. Kwa hivyo kwanza tuna ni kwa kweli tunataka sisi kudai haki zetu kama Wazanzibari katika muungano, na kwanza tuanze sisi wenyewe kuimarisha umoja wetu, kuleta maelewano, tupendane kama ndugu na kadhalika. Haya ni mambo ya msingi. Ndugu yangu mmoja kasema reconciliation. Reconciliation inaanza hapo. Kwanza wenyewe kwa wenyewe, sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuanze kusafiana nini kusema wewe CCM, wewe CUF, potelea mbali. Mimi CCM.
Mheshimiwa huyu ni kiongozi wa CUF, lakini nimekuja hapa na namwenzi yeye kwa juhudi zake na mchango wake marudufu katika nchi hii akiwa ni kiongozi wa CUF, na kabla hapo alipokuwa waziri kiongozi, mimi nilikuwa waziri mkuu, tulifanya kazi pamoja sana na tumeendelea kwa colleague na tumeendelea kwa marafiki. Sasa kwa nini isiwezekane kwa jamii ya pamoja? Nasema tuanze hapo sasa. Na muungano kuna dosari nyingi, kuna dosari nyingi sana ambazo zinataka zitengenezwe, lakini nataka mfahamu ndugu zangu, sasa mimi nimekaa sana Tanzania bara pia. Kuna watu pia bara kule ambao hawautaki muungano na wanasema hata kwa mbona hawa Wazanzibari hasa wanajitutumua mno, kila kitu wao tu, kila siku tatizo la Zanzibar, kila siku tumechoka. Kwa hivyo kama ulikuwa kuna wengine wamechoka huku na kule pia wamechoka. Lakini tufahamu jamani, katika dunia ya leo kwamba watu wanapenda zaidi kuimarisha mshikamano kuliko kugawana. Hata hizi nchi kubwa zinazotawala sisi, wakubwa hawa wote, Waingereza, Wafaransa, Wabeljiki, Wajerumani, Wataliana, wote hao wanazungumzia habari ya European Union, wanakaa pamoja huko. Hivyo sisi tuanze tena sasa kuanza kuleta matatizo. Kwa hiyo nasema ziko dosari na kasoro fulani fulani za msingi kuhusu muungano, na nataka zizingatiwe, na hakuna mtu anasema haziwezi kuzungumzwa hizi, lakini ili kuzungumza kwa maana lazima sisi kwanza tuanze kushikamana na tuwe na msimamo wa pamoja. Baada ya kusema hayo, nataka kwa mara nyingine tena nitoe shukrani kwa ndugu Jussa na wenzake kwa kunialika hapa, na nitajitahidi kama ndugu yangu kupeleka mbele reconciliation. Lakini nataka niambie kitu kimoja tu, uzoefu wangu. Mimi nimedili na mambo mengi sana. Nimedili na matatizo ya Darfur, nimedili matatizo ya Somalia, nimedili matatizo ya Sudan kwa jumla, North South, nimedili mambo ya Congo, nimedili mambo ya Sierra Leone, nimedili mambo ya Liberia na kadhalika. Na juzi juzi nilikuwa mpaka Afrika Kusini kwa sababu moja tu, kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja South Afrika, Afrika Kusini wasianze kupambana. Lakini wanasema mtu matatizo zote mtu kwa kwao. Na katika history utaona kwamba watu wote hata walikuwa vipi, mtu anaonekana kila pahala anathaminiwa, lakini kule kwao kule ndio matatizo. Sasa nasema tutajitahidi, na niliwahi kuambia hapa wakati mmoja kulikuwa na kongamano hapa Bwawani Hotel, na nikawaambia jamani, sasa wewe unafanya nini kwa katibu mkuu wa OAU? Hufanyi chochote. Nikaambia jamani, nimejaribu, nimezungumza na Sheikh Seif hapa, nikazungumza na Dr. Salmini, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, nikiwapigia simu kila leo, jamani, msifanye hichi, msifanye hichi. Wakitaka kusikiliza na kusikiliza, lakini sasa huyu si mwenzetu tu. Kwa nani? Kwa amekuwa nani? Si Mzanzibari mwenzetu tu. Kwa hiyo nasema sisi tutajitahidi, lakini kusema kweli wanaweza kuleta mshikamano hapa na reconciliation, si viongozi tu, viongozi na role, lakini zaidi ni wananchi wa kawaida wenyewe. Watu wakiamua kwamba jamani, tumechoka na kugawanywa, tumechoka na matatizo haya, mimi hakika viongozi watakuwa hana option isipokuwa kufuata utaratibu huo. Jamani, asanteni sana na naombeni nyote hichi kitabu kija, sitaki kwa msemaji wa kitabu, lakini msome kwa sababu mtajifunza mengi. Kuna mambo mengine mtakubaliana nayo, mengine hamtakubaliana, lakini mmoja mtakubaliana, ni mchango mkubwa katika kuelewa historia ya nchi hii. Asanteni sana.